Zik Media ya wakutanisha wasanii mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na ni jinsi gani wao wanafanya kazi, lakini pia kuhakikisha wanawaambia wasanii ni mambo gani ya kuzingatia au ni vitu gani wanatakiwa wavizingatie haswa kuhakikisha wanafikisha muziki wao mbali. Ni kampuni ambayo inajihusisha pia na vitu vingi ambavyo vinahusiana na muziki, haswa huko kwenye mambo ya marketing, namaanisha jinsi gani muziki wako unaweza kupata pesa kupitia muziki. Wao wanasimamia na wanahakikisha basi kila msanii ambaye amejiunga na kampuni hiyo anapata mafanikio na mwisho wa siku anapata kipato na maisha yake yanaendelea kutokana na muziki ambao amekuwa akiufanya. Sasa kupitia siku ya jana kuna wasanii mbalimbali walijitokeza, lakini nilipenda zaidi ilikuwa inafanywa pia na Wasafi TV wakishirikiana na hii mziki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazungumza na wasanii mbalimbali na kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Zik Media wamekuwa wakikifanya. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Zik Media wameshare picha hapa zikimuonyesha msanii Harmonize, lakini pia msanii Diamond Platnumz. Hapa tunamuongelea mwingine ni Killy Cheed pamoja na wasanii wengi sana pia akiwemo H.Baba na wasanii wengine wa hip hop. Kwa hiyo hii imekuwa ni kubwa sana sana, na kikubwa zaidi ni wasanii kuhakikisha wanafikisha muziki wao mbali kwenye soko la kimataifa zaidi. Na nimepita hapa kwenye ukurasa wao nimepata kuona nafasi ambayo alipewa Harmonize pia ya kuzungumza mawili matatu, lakini pia ukiachana hivyo Diamond Platnumz pia naye alizungumza ya kwake kuhusiana na muziki. Alizungumza mambo mengi sana Diamond Platnumz, lakini kikubwa zaidi tuache kushindana na mashabiki wa hapa nyumbani. Mashabiki inabidi waelewe kwamba muziki sasa umekuwa, lazima tukapambane na wa Nigeria, yani tukajaze show kubwa kubwa huko nje ya Afrika, na sio tu tunakuwa tunatamani hapa hapa Afrika, maana yake kwa muziki wa Bongo Flava Afrika tumeimaliza. Sasa nimependa pia ukiachana na Diamond Platnumz, Harmonize na alifunguka ya kwake kuhusiana na muziki na aliongea ni jinsi gani Zik Media inasaidia kuhakikisha wasanii wanapata haki zao, kwani yeye mwenyewe pia kuna baadhi ya ngoma ishafanya na wasanii wengine na alienda Zik na wasanii hao wakapata pesa ambayo kwa wanastahili kupata. Sasa nadhani unaelewa vizuri kabisa kuhusiana na kile ambacho Zik Media inakifanya. Sasa ukija hapa kuna picha nyingine inamuonyesha huyo anayefahamika kwa jina la Cheed akiwa yuko na H.Baba, lakini pia kuna picha nyingine inamuonyesha H.Baba kwa uzuri zaidi, na kuna picha nyingine inamuonyesha huyo anayefahamika kwa jina la Killy. Hawa wote ni wasanii ambao walikuwa kwenye lebo moja na Harmonize, na walikuwa kwa chini ya msanii Harmonize. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona hii Zik Media inawakutanisha wasanii na kuhakikisha wanafika mbali kimuziki. Ni kubwa sana sana. Nimeipenda sana hii. Hebu niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi. Zaidi.